Kutokea hapa bandarini jijini Dar es Salaam ni kikosi cha Azam FC kikielekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Young Africans ambao ndio mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu wa 2023 2024. Mchezo huu unapigwa tarehe 2 ya mwezi huu ambako unakwenda kuzikutanisha timu hizi mbili, na katika historia tumeshuhudia takribani timu hizi mbili zikikutana mara mbili katika fainali ya michuano hii, huku ikiwa Young Africans wakipata ushindi katika michezo yote miwili, ikimaanisha kwamba wakichukua kombe hilo. Safari hii Azam wanaonekana kujipanga zaidi na wakijinadi kupitia kwa afisa habari wao Hashimu Ibwe kwamba wamejipanga kwenda kuchukua kombe hili. Lakini kabla ya kushuhudia michezo ile ya mwisho ambayo ilifunga pazia ya ligi kuu ya Tanzania bara, tulishuhudia kiungo wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki akimzungumzia mchezaji pia wa Azam FC Feisal Salum akisema kwamba amefurahia na anatamani pia kwenda kukutana na Feisal kule visiwani Zanzibar, ikiwa walikuwa na vita yao ya ufungaji bora na mwisho wa siku Aziz Ki aliibuka mshindi huku akiwa na magoli 21. Wanakwenda tena kukutana kule visiwani Zanzibar. Tutakwenda kushuhudia ni nani ambaye anaweza kuondoka na kombe hili, huku timu zote mbili zikiendelea kujinasibu kwamba kila mmoja akiamini kwamba anaweza kuchukua kombe hilo. Historia kwa timu hizi mbili kama ambavyo nimekuambia zilipokutana katika fainali hii, historia hii inambeba Young Africans. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri, na kama ambavyo unatazama hao ni wachezaji wa Azam FC wakishuka katika basi lao wakielekea ndani kule kwa ajili ya kuanza safari na boti kuelekea huko visiwani Zanzibar. Yupo kocha mkuu Yusuf Dabo, wapo wachezaji wote na benchi zima la ufundi lipo tayari kabisa kwa ajili ya kwenda huko visiwani Zanzibar. Kishamba TV pia atakuwepo huko kwa ajili ya kujuza mambo mengi ambayo yatajiri katika fainali hii. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.